Polisi kwenye kaunti ndogo ya Khwisero wamemkamata mwanamume mmoja anayeaminika kuwa mlanguzi sugu wa pombe haramu. Paul Amwai almaarufu Peter alikamatwa katika eneo la Ibinda kwenye barabara ya kutoka Khwisero kuelekea Mumias. Kulingana na kamanda mkuu wa polisi eneo hilo James Mogere, kikosi cha polisi chini ya uongozi wa mkuu wa kituo cha Khwisero Munyoki Ngumbo waliweka mtego baada ya kudokezewa kwamba eneo hilo hutumika kama sehemu ya kupakia bidhaa hiyo haramu. Pombe hiyo inaaminika kuwa ilikuwa ikitokea nchi jirani ya Uganda na ilikuwa ikisafirishwa kuelekea Nairobi.
Early in the morning, it was around 6. Police officers from Khwisero Police Station led by the OCS, they were on normal patrol when they intercepted one motor vehicle registration number KDN 938N Toyota Wish, black in color, along Khwisero Mumias Road at Ibida area, whereby the driver looked suspicious and the police managed to intercept the vehicle. And upon searching the motor vehicle, they found 239 bottles of contraband goods, to wit, Simba, Waragi, and the Congo, which are illicit or contraband beer, which is suspected to have been smuggled into the country from the neighboring countries. They also recovered 612 sachets of 100 milliliters Simba Waragi, which are also suspected to be smuggled from the same place.
Kamanda Mogere amewaonya wote wanaojihusisha na biashara hiyo, akisema vikosi vya usalama eneo hilo viko ange kupambana na biashara hiyo haramu, akiongeza kwamba watakaopatikana wakishiriki kwenye uozo huo watapandishwa mahakamani.
In such circumstances, we as the government, we are working very hard on the eradication of the illicit brews, contraband goods, dangerous drugs, and on the same note, we are sounding a stern warning to the public that the crackdown is ongoing, and those ones who are involved in the menace are likely or will soon be arrested and the necessary action taken, and they will face the law.
Vile vile, Kamanda Mogere amewataka wenye magari ya uchukuzi kuwa waangalifu dhidi ya kusafirisha mizigo ambayo hawana uhakika nayo, akisema jambo hilo linaweza kuwachongea na kuwasababishia madhila.
Pia hii ni onyo kwa wahudumu wa magari yoyote, hata kama ni ya abiria, ya private, wakuwe macho, hata kama wanabeba watu ama wanabeba mizigo, wanajua ni mizigo aina gani wanabeba, ndio wasije wakahusika na ulanguzi wa pombe haramu ambayo inaletwa katika nchi yetu, na kama watapatikana pia wanaweza chukuliwa hatua.
Nikiripotia runinga ya Pendo kutoka eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, mimi ni Titus Musoke Oluseka.